Niko na Mess, mambo vipi?
Safi.
You good?
Yeah, I'm good.
Okay, umepata nafasi ya kuwepo leo hapa kwenye Pumzi Live Recording ya Moses Zamangwa. Nini ambacho umekipenda yani unasema yes, leo nimeenjoy sana?
Nimeenjoy. Yani the whole system ya walioitengeneza ya mziki ni nzuri sana, inavutia mno. Very classic, imetulia, you can meditate na ukapata yani kupata ile ujumbe wa Mungu. It is very easy. Yeah, kwa hiyo nimependa the whole system ya music walivyoitengeneza. It's very very professional and very advanced. And nimependa tu kila kitu. Yeah.
Okay. Ibada kama hizi ni hazitokei mara kwa mara. Unashauri nini?
Well, mi nashauri watu wasimame waamke, yani waamke, waone kwamba kuna namna nyingi za kumtumikia Mungu. Ya hata kama hapo unaona ametumia just yani kwa kupiga tu ile nini saxophone, kwa kupiga tu ile saxophone ameweza tu kuvutia watu na kuwafanya watu wa meditate.
Saxophone.
Yani kwa watu wajue kwamba kuna namna nyingi za kumtumikia Mungu na wasihofu kwa namna yote, lakini watokelezee na wafanye kwa vile wanavyojua, wanavyoweza, kwa kadri ya Mungu alivyowezesha. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Nimekutana na Salma. Mambo vipi?
Poa.
You good?
Yeah, I'm good.
Umetoka kwenye Pumzi Live Recording ya Moses Zamangwa. Nini kimekuwa kizuri kwako?
Well, yeah, mimi nimefurahi kwa sababu it's a different kind of experience. Ni experience ya tofauti. Tumeshazoea events nyingine watu wanaimba, kuimba tu, lakini this one was Pumzi, as how the event name is. Yes, it's more of an inside outpouring, and at some point people are also connected. Hakuna yani kuna sometime hakuna mtu alikuwa anaimba, lakini people are really connected and it's a different experience. Yeah. I mean, I was telling somebody this is a good music, yeah. So something different in the gospel field pia. Na I believe more is coming. Yeah.
So you like saxophone?
Sana, sana, yeah. Sana, sana. I think I'm a fan of people who are doing saxophone, kama Pastor Nathaniel and the like. So Moses also did something that moved my heart. Yeah.
So kwa yule ambaye amekosa ibada like this, ungependa kumwambia nini?
Next time kwa kweli uje tu, uje. Ni vizuri kupata different tastes, eh? Yes, ni vizuri kupata different tastes. Kwa hiyo siku nyingine ukiona Moses anaandaa event, it's good to show up. Yeah.
Thank you.
Okay. Okay.
Alright, nimekutana na sister hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sifa.
Sifa, umepata nafasi leo ya kutua hapa kwenye Pumzi Live Recording ya Moses Zamangwa. Kitu gani ambacho umekifurahia?
Yaani mimi sijui nisemaje, nimefurahia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, the worship, yani it was amazing. Nimefurahia kila kitu.
Kwa yule ambaye amekosa?
Kwa yule ambaye amekosa, kwanza nimpe pole, lakini hopefully next time usikose. It was an amazing event worth coming here.
Okay. Thank you.
Asante.
Saxophonist ambaye ameamua kuandaa ibada inaitwa Pumzi Live Recording. Mzee, hongera sana.
Asante sana.
E bana, maono haya umeanza nayo kabisa mwaka 2022 na watu wamekuja hapa leo, umejisikiaje?
I say nimejisikia vizuri sana kwa sababu unajua unapoandaa tukio la kwanza unakuwa na mashaka kwamba je, watu watakuja? Nani ananijua? Nani anamjua Moses? Nani anamjua Zamangwa? Kwa hiyo inakuwa changamoto kidogo kupata uhakika kwamba watu watakuja au hawatakuja. Kwa hiyo hofu ilikuwepo actually, lakini nimeshangaa yani saa 12 tayari ukumbi ulikuwa una watu. Kwa hiyo nilipata nguvu mpya na hofu ikaondoka.
Okay.
Yes.
Watu watarajie nini sasa baada ya live recording kutoka kwa Moses Zamangwa?
Watu watarajie vitu viwili. Sio muda mrefu YouTube ndaanza kurusha wimbo moja moja. Hicho kitu cha kwanza, watu wa subscribe channel yangu inaitwa Moses Zamangwa. Kitu cha pili, wajiandae na Pumzi tu ambayo natamani iwe kubwa zaidi ya hii. Hata venue nadhani haitatosha. Natamani iwe kubwa, kutakuwa na strings, kutakuwa na full brass band, full strings orchestra, kwa hiyo violin na vyombo vya kila namna. Itakuwa kubwa zaidi ya hii.
Okay.
Kwa hiyo nawaambia watu wajiandae kwa ajili ya Pumzi tu. Ndio.
Okay. Neno la mwisho kwa Watanzania.
Na kwa wadau wote wa muziki wa Injili na watu mbalimbali ambao wamekuja kusupport leo?
Neno langu la mwisho ni kuwashukuru, nawashukuru kwa kuja sana, yani nawashukuru sana kwa kuja kwao, wamefanya support kubwa sana. Nilivyowaona nimepata nguvu kubwa sana. Hilo tu, nawashukuru.
Kwenye social media unapatikana vipi?
Instagram napatikana kwa Moses Zamangwa, Facebook Moses Zamangwa, YouTube Moses Zamangwa. Yes.
Na watu wakitaka kukubook kwa ajili ya huduma nyingine za kupiga saxophone inakuwaje?
Wanaweza kanipigia kwa namba 0754848383.